Ajira. Lakini nilikuwa najaribu kuangalia leo asubuhi, nilikuwa najaribu kujiangalia hivi fursa zipi ambazo sasa hivi globally ni competitive kwa mwanafunzi ambaye akisoma sayansi, mhitimu ambaye atakayesoma sayansi, kijana wetu tukimwandaa kutoka labda huku chini kabisa level za elimu ya msingi, sekondari, akapanda mpaka chuo kikuu, akahitimu kwenye sayansi, fursa zilizopo ni zipi? Nilijiuliza nikagundua kwamba kuna masuala mengi watoto wetu, na ninaomba kwamba walimu tutakapokuwa tunafundisha mashuleni kwenye clubs, sitaki kudetermine vitu vya kuzungumza kwenye clubs, lakini natarajia kwenye clubs kule iwe ni maeneo pia iwe ni avenue ya kuhamasisha watoto wetu kung'amua, hivi ukisoma sayansi utakuwa nani baadaye. Ziko fursa nyingi nyingi mnazijua, lakini nitataja chache. Mambo ya software, mtu akisoma sayansi anaweza akawa software developer, anaweza akabobea kwenye masuala ya artificial intelligence, akili bandia kama mwezeshaji wetu hapa nani, ndugu yangu Matogoro na wengine. Anaweza akabobea akawa data scientist. Nadhani watu wa mathematics mnaweza mkaliona hilo. Akaanza huko, akaanza mathematics, baadaye akawa na manage data, takwimu mbalimbali na kadhalika. Ziko fursa hizo. Anaweza akasoma mambo ya information security, akasoma medicine, ndio hao madaktari wanaotutibu, akasoma mambo ya pharmacy, anaweza akasoma kitu kinaitwa nanotechnology au microtechnology, akajifunza mambo ya kutengeneza madawa, akajifunza mambo ya kutengeneza mbolea. Mnaona, na hiyo sio lazima aajiriwe, anaweza akajiajiri. Wapo, ukienda kule Arusha kuna mtu mmoja anaitwa nani tena, wanatengeneza madawa ya mifugo, Bajuta, yes. Unaona, ameventure kule sasa. Kwa hiyo mna address, mnaenda kuplug shida ya unemployment. Kuna mambo ya blockchain technology, kudili na masuala haya siku hizi mambo ma M-Pesa manini, yote hayo ni masayansi hayo.